Ligi ya mabingwa barani Afrika, miamba ya soka kutoka Afrika Mashariki na Kati, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya miamba kutoka Afrika ya Kati huko Morocco, FAR Rabat. Leo ni kitu ambacho kila mmoja anakipenda zaidi, mpira uko kati, mpira ukiwa unachezwa kwa viwango vya hali ya juu mno, mbungi inasimama ina mambo ni mengi kwelikweli, lakini unaambiwa kwamba kila mmoja yuko wa moto. Ni Dumbia, ni Pacome Zouzoua, ni Celestine Ecua, yes, ni Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca, bila kusahau Mohamed Hussein Zimbwe Junior, dimba la kati Mudathir Yahya Abbas, Salum Sure Boy akiwa anatazama kichwa kinamtoka, macho yanamtoka, lakini Duke Ogabu ya Captain Maxi Mpia Nzengeli ni Mohamed Dumbia wanajaribu kucheza katika formation ambayo kocha Pedro Gonzalez ndiye ambaye ameiagiza hiyo wacheze katika kiwango bora zaidi ambacho kitaleta matumaini na uelekeo mzuri katika mechi ambazo zinafuatia. Ila siku ya leo kila mmoja anataka dakika hizi 90 zimalize utata na zizungumze chochote juu ya kile ambacho anakihitaji. Kundi B, kundi la kifo, kundi ambalo unaambiwa no kamchekea, ni kundi la wanaume kwelikweli. Dar es Salaam Young Africans ikiwa katikati ya Waarabu watatu, akiwepo National Ahli, akiwepo FAR Rabat, lakini akiwepo JS Kabylie, na moja kwa moja ni Dumbia ambaye anatazamwa zaidi katika kikosi cha wananchi kama namba 10 ambaye aliletwa kutoka katika Jamhuri ya Czech huko Ulaya ambako alifikia katika kiunga vya Dar es Salaam Young Africans, lakini pasina kusahau Celestine Ecua, nyota kutoka ASEC Mimosas, amecheza katika kiwango kizuri zaidi na tumemshuhudia akitumia guu lake la kushoto kama silaha ya kujilinda zaidi, lakini Pacome Peodoh Zouzoua hutamsahau, mwamba kwelikweli huyu. Msikilizaji, ni mwendo wa kujing'ata hapa, unaambiwa Young Africans lazima watoke na kitu, na unaambiwa mtoto haagizwi dukani, ukimwagiza hizo sio shida zetu, ukimwagiza sio shida zetu. Yes, GGR screen protector goalkeeper nambari 1 kabisa, moto umewaka. Usiombe Young Africans waamke vizuri na namna ambavyo kama vile umekunguta mzinga wa nyuki, yani wanakushambulia, yani unaambiwa kuna kushambulia na kuvamia. Hii ni kuvamia tu. Yes, kwa kikosi cha Pedro Gonzalez namna ambavyo amekiweka, unaona kabisa ni namna gani yeye anahitaji haya. Ndio maana kikosi kinaonekana mashabiki full house in the house in the building. Mashabiki ni wengi kweli kweli, wamefurika kweli kweli na jezi zao zile ambazo watu walizibeza, kumbe ni uzi ambao ni wa viwango vya hali juu mno. Na logo ile pale ikiwa imenata kwenye shati, wengine wanauliza ya kwenu imeprintiwa, imedownloadiwa. Kweli kweli moto ni mwingi kweli kweli. Unaambiwa Andy Bobo Boyeli akiwa anasubiri nje, Prince Mpumelelo Dube in the house akiwa ameanza. Mashabiki wana matumaini naye sana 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 kweli kweli, na mechi hii ni mechi ambayo kila mmoja lazima aelezee hamsini zake, kila mmoja atoe tathmini zake kwa ubora mkubwa ambao wapo nao Young Africans, kwa ubora mkubwa ambao wapo nao FAR Rabat, kwa ubora mkubwa ambao ni uzani wa hali ya juu wa mechi hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa lazima kijulikane, lazima apatikane bingwa au mshindi, ingawa vyovyote vile inawezekana tu hata draw, kwani ni hatua ya makundi wanahesabu point, lakini ni vizuri zaidi kutoka na alama tatu ambazo zinaweza zikakupa kujiamini zaidi. Tumeshuhudia Al Hilal Omdurman jana akitoka kushinda goli 2-1 dhidi ya MC Alger. Yes, Claude Gala Mugisha akiwa man of the match akionyesha ubora wa hali ya juu mno. Leo ni Young Africans hapa visiwani Zanzibar, New Amaan Complex. Mechi nzito, mechi dume, mechi ya ubabe ubabe, unyama unyama. Ni Mohamed Dumbia AI, pasi mkaa, pasi ambazo zinakuwa zina maelekezo yote. Ukiwa makini tu ni wewe, ni kazi yako ni kufunga tu. Mohamed Dumbia huyo anatumia mguu wake wa kulia, lakini kazi anayoifanya huwezi amini kabisa. Dumbia ni anagusa na softi, pasi ikienda kwa Pacome Zouzoua inakuwa ni shida tupu, kwa sababu Pacome Zouzoua ni driba, anasogea na kwepa wa kwanza, yeye wa pili, wa tatu, wa nne, anasogea kwa mbele. Maxi Mpia Nzengeli katika kuangalia goli limekaa aje, ni anashambulia, wanaweza wakakushambulia mpaka ukasema tunadaiwa au vipi, lakini ndo mwendo ambao Young Africans wanaofanya, yani unachelewesha tu haki yao, ila mahakama ina ushahidi wote. Dumbia, yes, AI Mohamed Dumbia akicheza vizuri kabisa. Mohamed Dumbia pasi kwa Celestine Ecua.
Shaiachia gusa achia twende kwao. Hii imerudi sasa. Mohamed Doumbia, haya Mudathiri haya basi alishangilia mpango back pass kwa Ibrahim Abdullah Bacca, anacheza kwa Dickson Job. Job execution pass ndani ndani viwandani tayari shaipata Mohamed Doumbia, cheza vizuri kule kwa kumtafuta Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda anasogea kwa juu tena anamwaga cross kule juu kumtafuta Prince Dube Mpumelelo. What a miss inakosekana pale, namna gani, nani angemaliza? Prince Dube ameluka kichwa lakini hakufikia mpira ukaenda upande wa pili, lakini kazi inaendelea tena, wameshaanza Msalja piga mpira mrefu ambao unadhibitiwa tena Ibrahim Abdullah Bacca anarudisha dimba la kati tena, muda tena Abbas anaweka gadi la chezo wa Mazambia, wameshaanza haraka haraka. Mohamed Doumbia penda Pacome Zouzoua, fundi wa boli Mohamed Doumbia tena, Mohamed Doumbia anaicheza kwa Pacome Zouzoua, anawekewa kihunzi kile, mpira unakuwa unakwenda nje. Hapa atakufa jitu, unaambiwa sababu lazima zipatikane hapa.